Maeneo ya Tana River. Kwingineko ni kwamba shule ya upili ya Kaundu iliyoko katika kata ndogo ya Momoni Mwingi Kaskazini iling'aa kwa kuibuka nambari 5 katika kaunti ya Kitui kwa mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka uliopita, mwaka 2025. Shule hiyo iliyokuwa na watahiniwa 154 waliofanya mtihani wa KCSE ilipata pointi 8.6 huku watahiniwa 152 wakipata zaidi ya alama ya cha ongeza. Mwandishi wetu Lina Musangi na maelezo zaidi.
Ni sherehe zilizowavutia wageni wengi wakiwemo maafisa kutoka taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD wakiongozwa na Solomon Kathuo ambaye ni naibu mkurugenzi katika taasisi hii, akisema kuwa hivi karibuni vitabu vya sekondari ngazi ya juu vitasambazwa katika shule zote nchini.
So that at the end of next week, the books will be in most of the schools. At least around 40% of the counties will have been covered when it comes to the distribution of books. And that one, I'll assure you that the books have already been evaluated, contracts have been given, and we expect the learning to resume fully within next week.
Walimu na wazazi katika shule hii wanatueleza kuwa ushirikiano ndicho chanzo kikuu cha matokeo bora katika shule hii.
Tuliweza kuwa nambari 5 kutoka katika kaunti ya Kitui na tunasherehekea huo ushindi. Hakika tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo ushindi ni kwa uwezo wake na ni kwa vile tumekuwa tukishirikiana kama shule ya Kaundu. Hakika Kaundu inajivunia kutumia kuweza kusimamia shule kwa kutumia vifaa ambayo tumepewa na serikali na zile wazazi wameweza kuleta. Tumezitumia vizuri, tumeweza kuwa na ushirikiano mwema na wazazi, tumeweza kuwa na ushirikiano mwema na watoto.
Sisi kama wazazi, chenye tunaambiwa na walimu, mtoto wako ana tabia mzuri ama kuna mahali anataka kurekebishwa, sisi huwa tunakuja kama mzazi, mnaongea na mwalimu sababu ndiye anakaa naye kwa masaa mingi, na mnaongea na wewe, mnaita mtoto pamoja, mnaongea, mnapasa kujua vile mnaweza kurekebisha mtoto. Kwa hivyo tabia ni kitu mzuri ambacho kimefanya watoto wetu waweze kupata matokeo mazuri.
Ni ombi la walimu sasa kwa serikali kuhakikisha shule hii inafadhiliwa kikamilifu ili iendelee kung'aa masomoni.
Enough accommodation for our students. Our school is a mixed day boarding. Most of our students would like to board, but we are not able to accommodate all of them. Currently, we only have girls who are boarding. The boys, many of them are staying around the community, being housed by the community around. We believe that in the near future, even we are going to accommodate the boys inside the school. So
Katika shule hii ya upili ya Kaundu iliyoko Mwingi Kaskazini, ambapo wanafunzi waliweza kutia fora kwenye mtihani wa kidato cha 4 mwaka uliopita. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kitui, jina langu ni Lina Musangi.
Asante sana Lina Musangi.